Hello traders, habari, karibu kwenye channel ya Edgar Stone, na leo tutaenda kujifunza kuhusu P2P ama peer to peer market kwenye Binance. Ukifungua Binance moja kwa moja utaona kuna service mbalimbali hapa, lakini kwa leo nataka tuizungumzie hii service hapa ambayo utaiona mara nyingi, hii P2P market. Nataka tuje tukaizungumzie P2P market ni jinsi gani unaweza ukanunua cryptocurrency kutoka kwa watu wengine ambao wanaziuza hizo cryptocurrency kwenye soko la P2P market ama peer to peer market ndani ya Binance. Karibu nafuatilia video hii ili uweze kuelewa. Hakikisha una subscribe kwenye channel ya Edgar Stone ili uwe wa kwanza kupata videos kali na nzuri za mafunzo ya forex na cryptocurrency kila tunavyoziachia. Okay, sasa moja kwa moja tuendelee na somo letu. P2P kama ulivyoiona hapo, tutaenda kuiclick P2P. Okay, shai click hapo inatupeleka moja kwa moja kwenye dashboard ya peer to peer. Sasa hapa kwenye P2P unatakiwa kuwa makini sana. Hapa juu kabisa upande wa kulia unaona kwenye TZS. Hii ni currency ya Tanzania ambayo mimi nimeshaiweka, lakini mara nyingi hapo ukiwa ni ndo mara kwa mara ya kwanza umeiseti hii umeifungua, mara nyingi huwa inakuja kwa USD, unakuta imekaa USD, au unakuta imekaa euro. Kwa hivyo sasa hapa kama imekaa euro, manake hawa watu wanaouza, hawa hapo unaona kuna buy hapa wanauza, na kwenye sell hapo unawapata watu ambao wananunua hizi cryptocurrency. Kama unazo umesha trade umepata, unataka kumuuzia mtu, basi unakuja kumuuzia hapa. Sasa hawa wanaouza na kununua hapa wapo dunia nzima, wanatoka nchi mbalimbali. Sasa wewe kama inategemea upo nchi gani, kama upo Kenya, Uganda au Tanzania, unahitaji kuweka huku juu, unahitaji kuhakikisha kwamba currency iliyokaa hapa juu ni currency ya nchi yako unayotokea. Unaona? Kwa hiyo ndo maana hapa sasa utatakiwa kuja hapa, kama utakuta ni USD ama euro, utakuja hapa na utasearch currency yako. Kama wewe unatokea Kenya, basi utasearch K shillings, hiyo hapo utaipata na utaiweka. Na ukishaiweka hiyo K shillings moja kwa moja, risk warning, okay, I accepting, confirm. Moja kwa moja ukishaiweka, ikishakuja hapo, watakuja watu wanaouza ama wanaonunua cryptocurrency wanaotokea katika nchi ya Kenya. Kama unavyoona hapa, hawa ni buys, hawa ni watu ambao wanauza. Sasa kama mimi nataka kununua cryptocurrency, hawa hapa wanauza hawa hapa. Umeona, naweza nikanunua kwa hawa watu wote hawa wanauza. Na kama mimi nimesha trade nimepata cryptocurrency, nataka kuziuza ili nipate pesa yangu ya fiat currency ili niweze kuitumia niipate kwenye M-Pesa ama Safaricom au Tigo Pesa. Basi nitakachokifanya, nitakuja nitabonyeza hapa mbele, unaona kuna buy and sell, nitakuja kwenye sell. Hapa nitakutana na watu ambao they are willing to buy. Wapo tayari kununua. Kwa hivyo hawa wameseti bei zao mbalimbali, nitareview bei zao na kisha nikishalizika na bei yao basi nitaenda ku sell na kisha huko nikiendelea na process nitaweza kuwauzia. Turudi kwenye buy sasa. Tukirudi kwenye buy hapa na tumeshaweka fiat currency ambayo ni Kenyan shillings. Tutakachokifanya sasa kama ndo unataka kununua, maanake utaangalia hapo, okay, utakuja kwenye unaangalia kwanza chini kabisa kwenye hii tangazo lake utaona njia ambazo yeye anazitumia kupokea au kuuza hiyo cryptocurrency aliyonayo. Sasa kama hapa nataka kununua USD, USDT. Hawa ni wanauza USDT. Nikitaka kununua BTC nitabonyeza mbele yake hapo, utaona kuna BTC. Hawa wanauza Bitcoin. Nikitaka kununua BUSD nitaibonyeza BUSD, BNB hapo mbele yake, alikadhalika Ethereum, Solana, hawa wanauza Solana. Kwa hiyo mimi kama nahitaji kununua pesa yoyote, nitaangalia hapa juu pesa gani ninahitaji kununua. Lakini kama unahitaji kwenda kutrade kwenye soko la Binance, basi mara nyingi huwa tunanunua kupitia USDT, kwa sababu USDT ni fiat currency ni cryptocurrency ambayo ni equivalent to fiat currency ambayo ni USD, US dollar.
Kwa hivyo sasa ukinunua USD ukishaipeleka kwenye wallet ya Binance kule unaweza ukaiconvert kama nilivyokuelekeza kwenye video yangu nyingine kwamba kuna namna ya kuconvert currency. Basi unaweza ukaiconvert na ikawa pesa yoyote unayoitaka wewe, labda kama ni Bitcoin au kama ni Solana au kama ni crypto yoyote ambayo haipo hapa kwenye hii list ya watu hapa wanaouza. Kwa hiyo ukichukua USDT ni vizuri zaidi, utaenda kuconvert kule na utapata currency yako yoyote unayohitaji na utaendelea kufanya kama ni kustake, kama ni kumine au kama ni kutrade, utafanya unachohitaji. Okay. Kwa hivyo sasa hizi hawa hapa kama unataka kununua utamclick buy, na ukiclick buy itakuja page hiyo hapo, buy by fiat, buy by crypto. Unataka kununua kwa kutumia currency ya kawaida ama kwa kutumia cryptocurrency. Utachagua hapo buy crypto. Unataka kununua kwa kiasi gani? Sasa hapa hii unatakiwa uelewe, price K shillings ni 125. Anaiuza hiyo USDT kwa 125 price. Limit ni 159 mpaka 514. Okay, buy with office haina fee hapo utakavyo buy. Okay. Ehe, trade info. Nataka twende kwenye trade info kwa sababu sitaenda kununua, nitataka nikuonyeshe tu ili uelewe jinsi gani unaweza ukanunua kwa mtu. Sellers name ajeyo, sellers payment method. Ehe, nilikuwa nataka hapa uje kwenye payment method. Hichi ni kipengele muhimu sana cha kuzingatia unapotaka kununua crypto kwa mtu yoyote yule. Hakikisha unaangalia njia zake za kupokea malipo. Njia zake za kupokea malipo kama huyu hapa yeye, njia zake ni M-Pesa, anapokea kwa M-Pesa, anapokea kwa benki, anapokea kwa Equity. Kwa hivyo basi unatakiwa uwe makini uangalie njia zake na uone je, unaweza kumtumia kwa kupitia njia zake, kwa sababu mtu anaweza kawa anapokea kupitia Tigo Pesa na wewe labda hela yako ipo kwenye M-Pesa. Kwa hiyo unatakiwa ufanye utaratibu wa kuihamisha hela yako kuipeleka kwenye M-Pesa ili uweze kununua kwa huyo mtu, ama utafute mtu mwingine ambaye anapokea kwa kupitia njia ya M-Pesa au njia ya pesa ambayo wewe ulionayo. Wewe umeona, na hapa chini utaona ameweka maelezo yake kabisa, M-Pesa pay bill hiyo hiyo, namna jinsi ya kupay hiyo hiyo, usual account provided, hivyo ameweka na nani zake, condition zake. Kwa hivyo hapa kama unataka kununua basi moja kwa moja utaandika hapo unataka kununua kwa kiasi gani. Umeona maximum ya kiasi chake yeye ameweka ni hicho. Kwa hivyo naweka 160 labda. Umeona quantity ni 160 USD, amount ni hiyo hapo 20,016.00 Kenyan shillings. Kwa hivyo hapo ukibonyeza buy moja kwa moja pesa itamfikia kule. Utaenda utafanya transaction kwenye mtandao wako, na yeye kule akishapata pesa wewe utafanya confirmation hapo, utaijulisha Binance kwamba nimeshatuma hela kwa mtu yule, na yeye kule atapewa alert kwamba hela imeshatumwa kwako, unatakiwa ku release crypto. Kwa akirelease crypto automatic ndo crypto hizo zitakuja kwenye wallet yako ya funding. Ukinunua crypto kwa mtu yoyote yule, crypto yoyote ile itakuja kukaa kwenye funding, na pale kwenye funding sasa ndo utakapoweza wewe kuitoa na kuipeleka kwenye wallet yoyote, kama ni spot, kama unataka kutrade soko la spot utaipeleka kwenye spot wallet. Kama unahitaji kutrade kwenye soko la future utaipeleka kwenye future wallet. Kwa hivyo hiyo ndo namna rahisi unavyoweza kununua kupitia P2P market, kununua cryptocurrencies hizi. Zipo nyingi tu hapo, unaweza ukanunua yoyote ile, watu mbalimbali wanaziuza na pia wewe unaweza ukauza. Hakikisha unafuatilia video yangu nyingine ambayo nitaelezea namna gani unaweza ukaposti tangazo la kuuza na wewe ukawa kama hawa watu hapa ambao kama huyu Blue Limitus ambao wameposti hapa tangazo. Nitakufundisha namna gani unaweza ukaposti tangazo kama hili na wewe ukauza na ukatengeneza pesa na ukapata faida kutokana na kuuza hapa kwenye P2P market. Asante sana na karibu tena kwenye channel ya Digala Stone. Hakikisha una comment, una like, una subscribe. God bless your hustle.